Baba, huyu mama anao ushuhuda, naomba kibali chako aweze kuzungumza mwenyewe kwa sababu ushuhuda wake ndio kweli.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Shalom baba, shalom mama.
Shalom, shalom.
Mimi baba ni kazi ya mikono yako. Ni mimi baba umeniponya. Baba, mimi nilikuja hapa mwaka 2014. Nililetwa kwanza, sikujielewi, sina nguvu, kumbukumbu zimepotea. Nililetwa na watoto wangu. Mimi nilianza kuugua muda mrefu. Niliugua sana sana, nikawa natoa usaha. Ninatoa usaha, haijulikani kwamba usaha unatokea, lakini inatokea tumboni. Nikaota nyama kwenye sehemu za siri. Nikaendelea hivyo, naumwa, wananipa dawa lakini hawajajua kwamba ni nini. Nimeteseka hivyo hivyo, nikabeba ujauzito wakati ninaumwa hivyo hivyo, nikajifungua huyu mtoto unayemuona hapa. Ndio sasa wakaenda kunicheki, wakanitoa kizazi, wakaniangalia, wakasema kwamba kuna uvimbe kwenye kizazi na sasa natakiwa upelekwe Muhimbili. Baba, sikukubaliana nao, nilirudi nyumbani. Nilijifungua nina mwezi, sijamaliza hata mwezi. Nimerudi nyumbani, najifungia tu chumbani, nimeisha baba, nimeanza kuharibika. Yaani sijui nisemeje baba.
Yaani ulikuwa umekonda zaidi hapo. Maana sasa ni mnene.
Baba ni kwamba baba nimeisha.
Yaani hapo umenenepa sasa. Kwa hiyo ulikuwa mwembamba sana.
Wakina Apostle Sekela, wakina Mchungaji Dominic ni mashahidi. Nilikuwa nakuja zile ibada za katikati ya wiki, nakutana na kina Sekela, nalia, nasema nakufa, nakufa, sina nguvu hata kupanda hapa madhabahuni nitoe sadaka, wananisaidia. Sekela siku moja akaniambia, kwa nini unalia? Hautakufa. Nani kakwambia kwamba unakufa? Umeshafika hapa, haufi tena, hautakufa. Nikawa naogopa. Nimeendelea hivyo mpaka nikamzoea. Akaniambia hautakufa. Hapa sasa unapona, hautakufa, usilie tena.
Ehe.
Baba, nimekaa wiki 3.
Eh.
Ukaja sasa ibadani.
Kwa hiyo ulipoanza kuja nilikuwa bado sipo wakati.
Nilikuwa bado haukuwepo kipindi hicho. Ukaja ibadani, nilikuwa napenda kukaa pale nikae karibu na watumishi ili nipate hata amani kidogo, kwa sababu wananipa amani.
Ehe. Ndio.
Mtoto huyu alikuwa analia kweli, tunampeleka hospitali usiku, anapeleka hospitali, hajulikani ni nini anaumwa, analia analia. Baba, siku hiyo uliokuja nilikuwa nimekaa pale, umeteremka umekuja, ulikuja ukasema si ubiri, nashuka kwa hudumia.
Ehe.
Uliteremka ukapita pale, ukanipita ukafika pale, ukarudi ukasema kuna mama nimempita, napitia wakati mgumu. Ulikuja mpaka umenikuta pale ukaniambia simama upokee muujiza wako, leo ni siku yako. Nilisimama, nilichosikia nimesikia tu na kutoa mzigo, nimekufuta machozi, hautalia tena. Sikusikia maneno mengine. Uliendelea kuongea lakini sijajua tena.
Ukawa
Ukarudi madhabahuni ukasema mleteni huyo mtoto. Akaletwa, ulimpokea, kalikuwa hana hata mwezi. Ulimpokea tu hivi ukasema jambo. Alikuwa hanyonyi. Nikaletewa mtoto akanyonya na akakata kulia kabisa. Kabisa kabisa.
Ah! Hey, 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 hey.
Baba, baada ya hapo nilipojifungua aliniambia usizae tena, ukizaa utakufa. Baba, uliponitamkia niliendelea kuja, nikajiunga na Silver Partners, nimeendelea, nimekaa mwaka mmoja nikajiunga na International Partners, usaa imeendelea kuisha, zile nyama zikaendelea ni nyama kama kupe lakini ni kubwa, ni kubwa.
Ehe. Zikawa zinaisha.
Zikaendelea kudondoka, yani kudondoka zenyewe, yani natoka zenyewe kama zinanyofoka zenyewe.
Zinadondoka.
Baba, nimeendelea kuwa na nguvu, sijawahi toka hapa tena kuanzia mwaka ule na mpaka leo. Mwaka jana nikawa silali usiku, naambia anasikia sauti na niambia umeficha wakati nimekuponya.
Ehe.
Nashukuru baba yangu, mimi ni kazi ya mikono yako baba, mimi nisingekuwepo leo kweli, wangenisahau siku nyingi baba.
Kwa hiyo oh. Eh?
Waliponiambia kwamba usibebe tena mimba, ulivyonitamkia nikabeba mimba tena ya huyu mtoto.
Mm.
Ulivyonitamkia nikasema nabeba hii mimba ya huyu mtoto, ni mzima kabisa.
Ah.
Walishangaa wakaniambia mbona tulikuambia usizae tena? Nikamwambia mimi siumwi, nimepona. Mtoto ni mzima baba, ndio huyu hapa.
Oh.
Kwa hiyo ulikuwa unatoka usaha.
Usaha kabisa kabisa, natoka usaha nikitembea, nyama zikaniota sehemu za siri. Yaani nikawa napitia mapito mengi mengi makubwa.
Na uliletwa hujitambui.
Sijitambui, kumbukumbu zimepotea. Kipindi hicho ulikuja ukasema kuna watu wamepoteza kumbukumbu zao. Ni mimi baba, yani niko miongoni mwa yani nikiweka kitu mahali, nikiambiwa leta kitu fulani, sikumbuki kwamba nimeweka wapi. Lakini hiyo hali ilitoweka, nikawa mzima na kumbukumbu zangu na nguvu nimepata. Naenda shambani kuanzia asubuhi, naweza nikaenda shambani kuanzia asubuhi mpaka jioni, nafanya kazi.
Sasa ilikuwaje wakati unateseka na hayo mateso ikawaje? Mume wako.
Kila kitu iliharibika baba.
Wakati damu unatoa usaha, mume wako ikawaje?
Baba, kila kitu kiliharibika, tumetengana kila mtu baba hivyo. Lakini nilipopona akaniambia hilo kanisa unaloenda.
Akasema hilo hilo kanisa.
Akaniambia hilo kanisa unaloenda. GeorDavie namsikiaga, lakini watu walikuwa wanaongea ongea vibaya. Ningekuwa na nauli siku moja ningeenda. Nikamwambia nauli, akaniambia, nikamwambia nitakupa nauli. Baba, nilishamleta mara nyingi hapa, lakini nilimleta siku ya kwanza ukateremka, anajificha.
Umeshamleta.
Anajificha. Yaani nimeshamleta zaidi ya mara 5 mara 6 mahali hapa. Hata leo nilimwambia twende, akaniambia mimi nitakupa tu hela uende. Lakini ninaamini atakuja.
Atakuja.
Atakuja baba.
Kwa hiyo baadaye akaona umepona kabisa.
Kabisa kabisa, ananiambia umependeza. Kweli yule baba, watu walikuwa wanaongea vibaya. Na akasema kama niliongeaga nimepokea maneno ya watu, Mungu anisamee.
Oh, yeye mwenyewe akasema hivyo.
Kweli kabisa, akasema Mungu anisamee, nimeongea vibaya kwa kusikiliza watu wengine pasipo kujua mimi, Mungu anisamee. Na siku nilivyomleta akaniambia, kwa sababu nilimwambia kuna mama ameponywa kensa. Nilivyomleta akaniambia nionyeshe huyo mama. Nilimleta nikamuonyesha, nikamwambia mama huyo hapo. Akasema ni kweli kabisa, Mungu anisamee. Akawa na hofu sasa, akawa anaogopa, akasema ni kweli. Akasema ni kweli kabisa. Hata kwangu mwenyewe amesema kwa kweli yule baba ninampa saluti kwa kweli. Kweli, kweli yani ni nabii wa Mungu. Kweli baba.
Kwa hiyo akaona umependeza kabisa na nywele unatengeneza.
Kabisa. Kabisa baba, kabisa. Yaani anashangaa mwenyewe akasema kweli umefufuka. GeorDavie amekufufua. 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 Mara ya kwanza alikuwa hataki nije hapa. Lakini mpaka ikawa ananipa nauli mwenyewe, ananiambia nenda kanisani. Nenda kanisani.
Oh.
Kweli baba.
Sifa na utukufu kwa Yesu Kristo.
Kweli baba.
Haleluya. Jamani, ushuhuda huu ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana.
Naomba kupanda mbegu miguuni kwako baba.
Fanya moyo wako unavyopenda. Na kubariki, uzidi kukua na familia yako izidi kustawi. Amen. Amen. Unaweza jamani, shuhuda ni nyara za serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Hapana kuficha shuhuda. Kwa nini unaficha shuhuda? Shuhuda mnaficha alafu iweje? Watu mmefanyiwa mambo makubwa makubwa makubwa, alafu mnaficha shuhuda, alafu iweje? Watu wanapenda kusikia ili wafunguliwe. Unajua imani huja kwa kusikia. Tunasikia mara ngapi? Tena na tena na tena na tena na tena, ndio imani inajengeka. Kwa hiyo shuhuda usifiche kabisa. Ukiwa nayo ni vizuri. Wote mnazo shuhuda, ndio maana mnaendelea kuja. Tatizo linakuwa ni kuongea, sijui kuongea, afu wengine mnashindwa hata kusema vitu vingine. Unajua kuna vitu vingine vinagharimu uwe na wendawazimu kidogo kuviongea. Sasa unajua wakati unaumwa usaha unaonekana unakotokea. Si kila mtu akikuangalia tunaona unakotokea usaha, si ndio jamani? Lakini wakati unanuka wenyewe, unanuka na tunauona unakotokea. Sasa ukishapona, umevaa vizuri, umetengeneza nguo zako, umesuka mwenyewe, umeenda na saluni, unasema hivi kweli mimi nikaseme pale nilikuwa natokwa na usaha huko, halafu iweje?
Sasa umekuwa mstaarabu, eh? Umekuwa mstaarabu, kwa hiyo hutaki tena kushuhudia. Eh? Tukikukamata na nyara za serikali. Au niseme hii. Sasa hayo makanisa ulipoponywa hivi wao hawakukuonaga kuwa unaumwa?
Ndiyo. Kwanza nilivyougua sijamuona mtu. Nimekuja kuwaona mwaka jana mwezi wa 8.
Wanafanyaje?
Wakanifuata.
Panda hapo juu kidogo. Wakakufuata.
Wakanifuata. Ambaye yuko sasa kwa sasa ni mchungaji ambaye mimi simfahamu. Walikuja wakiwa watatu na wainjilisti na wazee wa kanisa. Wakanifuata wakaniambia, mama unanifahamu? Nikamwambia mimi sikufahamu. Hawa wengine nikamwambia nawafahamu. Akaniambia mimi ni mchungaji wa usharika. Wewe ulikuwa mwanangu wa kiroho na nimepata habari kwamba umetoroka kanisa iliyokuzaa.
Ndio.
Sasa mimi nimekufuata kama mchungaji, naomba urudi nyumbani, usiikane kanisa iliyokuzaa. Kwanza kaniuliza unasali wapi? Nikamwambia mimi nasali NgurumoYaUpako kwa Nabii GeorDavie, kwa sababu sinajua kwamba hawataki. Nikamwambia mimi nasali NgurumoYaUpako kwa Nabii GeorDavie, na nimeenda huko miaka mingi sasa imeshapita, mmeshachelewa. Kule nimeshaenda, nimebatizwa, nimefanya kila kitu, mimi sintarudi tena. Sintarudi tena. Wakaniambia mama, hayo majibu hatujarizika nayo. Nikawaambia sitaki kuwadanganya. Wakaniambia tunaomba tuende alafu ufikirie tutarudi. Nikawaambia kweli msirudi, sitaki niwadanganye, msirudi. Maana mimi tena kule siendi, mimi nimeshahamia huku. Ndio baba. Na hawajaja tena, hawakunifuata tena.
Kwa hiyo wamependa kukufuata kwa sababu umepona sasa, unapendeza.
Ndio baba.
Lakini wakati wa msiba wako na tabu zako walimwachia Nabii GeorDavie ahangaike na wewe.
Kweli baba, kweli baba. Na sintaondoka baba. Wewe ndio umenifufua. Mimi watoto wangu wangesha kuwa yatima siku nyingi baba.
Oh.
Sintaenda baba, sintaenda tena baba.
Mungu akubariki.
Amina baba. Amina baba.
Amen. Asante sana kwa ushuhuda wako mzuri. Jamani, watu nikishawafungua ndio mnapendeza, wanawafuata. Mnafuatwa.